The issue of floods. At least 33 primary and 4 secondary schools have not reopened for second term following floods that wreaked havoc in Tana River area. For schools that have reopened, the learners have been forced to seek shelter under trees after their classes were swept away by floods. The Red Cross Society continues to offer food aid to the affected families. According to the Red Cross Society, over 10,000 people have been affected by the floods.
Hatuna njia yote ya kwenda kujisaidia, watoto waende shuleni. Hapo tunakaa, maji ambayo tunatumia ni hiyo hiyo ambayo ya mafuriko, tunakunywa hiyo hiyo, tunaoga hiyo hiyo, tunatumia chakula cha kupikia chakula ni hiyo hiyo. Hatuna madawa, hatuna dawa yote kusaidia. Choo hatuna, makazi kwa banda moja ya manyasi ambayo inavuja, wadudu inatuuma, mbu inatuuma.
Around 33 primary schools ambazo zimekuwa affected na floods, around 34 ECD centers na 4 secondary schools. Some of these schools zimekuwa relocated na tunajaribu kuwasaidia kama shule kama Imani Primary tumewapatia water tank kwa support, lakini needs zao bado ni mingi. Wanafunzi wanahitaji shelters, wengi wao wanasoma chini ya miti na wanahitaji at least zile movable chalkboards, at least wanafunzi waweze kupata elimu kwa hali ambao wako kwa sahii.
All right, now let's talk mining. The government